Tulikuwa na kikao extraordinary summit, na maana yake ilikuwa ni baraza la marais wenyewe kuangalia mikakati ya kuwa DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ile ripoti iliyofanywa na sekta na baraza la mawaziri wameigagua wakaiangalia, na kwa pamoja kama baraza la marais wakasema ni vizuri baraza la mawaziri sasa pamoja na secretariat kwa pamoja haraka iwezekanavyo tuanze mikakati ya mazungumzo na DRC kujiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kikao rasmi cha kamati ya mambo ya sheria kitafanyika hivi karibuni, ndio iangalie mambo mengine. Ukiangalia kweli tuko na kuliangalia ile inaitwa roadmap ya kujiunga, iko na steps kama 10, na leo ilikuwa ya 7, zimebaki 3. Ile ya 8 ni mazungumzo, negotiations, itaanza immediately, na ya 9 itakuwa kikao cha baraza la mawaziri kukaa na kuangalia ile ripoti, na cha 10 itakuwa marais wenyewe kuangalia ile ripoti na rasmi ku DRC kujiunga. Kwa hivyo naona mwezi ujao tukifika mwezi wa pili wa 3 tutakuwa na DRC kikao rasmi cha baraza la marais waangalie ile report, au wenyewe ndio wako na faida, ndio wako na hiyo majukumu ya kuruhusu nchi nyingine kujiunga. Kwa hivyo naona tutamalizia hilo mwaka ujao. Na ukiangalia DRC yenyewe ni, na ukiangalia kulingana na requirements, kweli imejiunga, iko na ni jirani tuseme wa nchi 5 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni jirani ya Republic of South Sudan, ni jirani na Uganda, ni jirani na Rwanda, ni jirani na Burundi, ni jirani na Tanzania. Kwa hivyo ikiwa tukiangalia hiyo kabisa inastahili kuwa kwa kujiunga. Lakini cha pili na cha muhimu zaidi, ukiangalia mambo ya soko, DRC iko na soko takribani watu milioni 100. Na hao kujiunga, tunasema jumuiya letu rasmi tutakuwa na soko ya karibu watu milioni 300. Na hiyo ni kitu ya sisi wote kujivunia na kushukuru na kuangalia kweli kabisa. Sisi wote tunatumaini kwamba DRC itajiunga na jumuiya letu itaendelea kuwa na nguvu.